Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninapenda niseme na wewe kuhusu upendo lililokuwa la Mungu kwa mwanadamu ambaye mwanadamu aliyepotea. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu, japo kwamba wanadamu tumepotea na tuna mambo mengi tumekosa kuyapokea kwa sababu ya makosa au kwa sababu ya dhambi, lakini jambo kubwa bado upendo la Mungu ni kubwa kwetu. Amen. Na sisi wanadamu hatujui kuchagua, hatujui kuamua, hatujui kuliangalia lililo jema na tukalichagua, lakini upendo wa Mungu hutufundisha kuchagua lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 na mstari wake wa kuanzia 19. Biblia inasema, nashuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimewawekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Maneno haya yanaonyesha Mungu anavyotupenda. Kuna mambo ambayo Mungu ameyasema hapa, kuna uzima na mauti, baraka na laana. Lakini Mungu anatupa shauri, anatuambia tuchague neno uzima. Hii ni kuonyesha huu ni upendo wa Mungu. Kuna hali ambazo sisi wanadamu hatujui kwa kuamua kwetu, hatujui kwa kuchagua. Ndio maana tunaweza kukuta leo katika familia nyingi tunaingia kwenye vita, tunaingia kwenye migogoro, tunaingia katika mateso ambayo hayaishi mpaka mtu anakufa. Ni kwa sababu ya namna ambavyo aliamua au alichagua au alivyoanza. Maisha ya hapa duniani yanalazimu kujua Mungu anatuwazia nini au mpango wa Mungu ni nini kwetu. Mungu anasema mbele yetu kuna mauti na kuna uzima vile vile. Kuna mauti na uzima, lakini anatuambia tuchague uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kusema Mungu anatuchagulia au anatupa wazo, ila ni uamuzi wetu sisi. Hatujui kuchagua, anatuambia tuchague uzima. Ila ameweka kwenye hiari ya mwanadamu, ameweka katika wewe mwenyewe uchague, lakini anakupa shauri katika kusema laana na baraka. Laana ni mkusanyiko wa mambo mengi. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 ukianza ule mstari wa 15, utakuta pale katika sura ile mistari ya 54 inazungumza habari ya laana, na imezungumza mkusanyiko wa laana mbalimbali. Kuna mkusanyiko wa magonjwa ambayo yanampelekea mtu mpaka kufa, au kuna mkusanyiko wa umaskini ambao unampelekea mtu pia kumfanya aishi duniani katika taabu. Hayo yote ni mambo yanayoitwa laana. Lakini ukisoma kwenye mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 14 utakuta pia kuna neno baraka. Baraka pia ni mkusanyiko wa mambo. Kuna afya, kuna mafanikio, kuna kuishi siku nyingi, kuna kuishi katika dunia hii pasipo hofu wala mashaka, ni baraka. Lakini mwanadamu kwa kukosa kujua maamuzi yake achague lipi, anajikuta anaenda mahali pabaya, anajikuta anachagua kisicho ambacho anakitaka, anakosea, anakuwa na majuto baadaye, anakuwa na kilio, ana mahangaiko, anatafuta msaada, anakosa. Lakini Mungu ni wa upendo. Hebu sema amen. Anataka tuchague kilicho chema. Mimi binafsi nachagua uzima. Uzima ni sehemu mojawapo. Sikuwahi kufikiria kifo kina ubaya kiwango gani, maana sijawahi kufa. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie hujawahi kufa wewe. Lakini kifo, yule anayekufa ndio anajua ni nini kifo, au yule anayefiwa hana hisia tu ya kupotelewa na rafiki au na jamaa au ndugu au mzazi, lakini hajawahi onja kifo, aone kifo kina nguvu gani. Ila Mungu anatuonya tusichague kifo, tusichague mauti. Sema amen, amen. Au tusichague laana, au tusichague magonjwa.
Ukweli magonjwa, mimi sijawahi kusikia ugonjwa mzuri duniani. Sijui kama wewe ushawahi kusikia ugonjwa gani mzuri. Hebu muulize jirani yako, ugonjwa gani unaupenda? Kuna hata mmoja anachagua ugonjwa wote? Hamna. Hamna. Au sijawahi kuona umaskini mzuri. Nani alishawahi kuona umaskini mzuri? Punga tu mkono nikusalimie kama ushawahi kuona umaskini mzuri. Nani anapenda umaskini? Hamna. Sema amen, amen. Ninapoangalia hapa, hamna hata mmoja kati yenu anaweza akachagua umaskini. Lakini tunaweza tukakosea. Tunaweza tukakosa formula ya kupata mafanikio. Tunaweza tukakosa formula ya kupata uzima. Sasa kwenye mstari wa 30 anasema hivi. Naomba nisome mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie usikubali kufa haraka. Amen. Mstari wa 30 unasema hivi. Mstari wa 20, samahani. 19 mstari wa 20. Nilisoma mstari wa 19, sasa niende 20. Ule wa 19 unamalizia kuchagua, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. 20, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima kwako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana Mungu aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kuna maneno machache hapa, anasema kumpenda Bwana Mungu wako. Sema amen, amen. Hebu zungumza pamoja na mimi, sema kumpenda. Kumpenda Mungu ni lugha nzuri sana. Ni lugha nzuri sana kumpenda Mungu. Hakuna mtu ambaye hawezi kumpenda Mungu duniani. Lakini inaweza katokea huna formula ya upendo. Hujui ni namna gani uta explain your love to God. Hujui utasemeaje hiyo lugha ya upendo kwamba unampenda Mungu. Sasa kumpenda Mungu kunaweza kukawa kunakosekana hata kama tunakuwa wa kanisani, hata kama tunakuwa katika watu wa maeneo ya ibada, lakini unaweza kukosa formula ndogo tu ya upendo au kuisikiliza sauti ya Mungu. Ni vizuri kupata kusikia sauti ya Mungu. Mimi naipenda sauti ya Mungu, lakini pia inaweza kuwa ni ngumu kuweza kuisikia na ukajua hii ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina aina nyingi za lugha unaweza ukazisikia zinafanana sawa na lugha za Mungu au kama sauti ya Mungu, lakini sio zote. Ndugu zangu, siwezi kusema labda Dodoma ni pazuri sana, lakini naweza kusema Dodoma pia pana makundi makubwa sana ya makundi ya watu wanaosema wanamsema Mungu au Mungu amesema na wao aseme na sisi, lakini ukiwaangalia unakuta sio lugha ya Mungu. Sasa utawezaje kusikia sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakosea. Ndio maana maandiko yanasema duniani siku za mwisho patatokea manabii wengi wa uongo. Oh, ni kweli, leo tuna manabii wengi kuliko wachungaji. Amen. Uongo kweli? Tuna manabii wengi kuliko wachungaji. Huwezi ukatembea barabara moja ya pili usikutane na jina la nabii yuko hapo. Utakutana na manabii kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari wamejaa. Sasa ili Mungu atukomboe, Bwana Yesu asifiwe, tusije tukachanganyikiwa. Israeli waliambiwa, angalia usije ukashindwa kuingia kwenye ile nchi ukakaa ukaishi muda mrefu, ukaishi kwa amani, ukaishi kwa mafanikio, kwa sababu umekosa kusikia au umekosa kujua upendo. Sasa jambo hili likaingizwa kwenye kutii au kusikia au kupenda, lakini haya yote yakawa ni ngumu kwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kusema ngumu kwa Waisraeli kwa sababu ninaangalia mambo mengi Waisraeli wamepitia, nimeona kwamba wamepitia magumu sana. Alafu ni watu waliobarikiwa na Mungu kwa mambo mengi, lakini wamepitia magumu. Sasa ni kitu gani walichokosea? Wacha niseme hivi mahali padogo sana. Mungu anaupenda ulimwengu. Sema amen, amen. Pamoja na kwamba anasema chagua uzima ni kutupenda. Anajua mauti ilivyo mbaya, anajua magonjwa ilivyo mbaya, anajua umasikini. Sasa chagua uzima, ile kuchagua uzima akatupa formula nzuri kabisa na nyepesi.
Tusioweza kubabaishwa. Sema amen, amen. Mimi naipenda hiyo. Akaianzia kwenye kitabu cha Yohana 3:16, mnaifahamu, nisifungue. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda. Kumbe Mungu ni wa upendo, lakini akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima. Sasa kumbe kwenye kutii tulishindwa kutii. Kwa nini tulishindwa kutii? Maandiko yanatuonyesha wazi, kwa sababu ya sheria dhambi ikatokea, dhambi ikaonekana, ikatuua. Kwa hiyo tunatamani kutenda mapenzi ya Mungu lakini hatuwezi, kwa sababu ya ile sheria imeuisha ile dhambi, mwisho ile dhambi imetua. Sasa ile dhambi ikishatua, hatuna uwezo wa kujikomboa, hatuna uwezo wa kuponywa, hatuna uwezo wa kuishi vizuri. Sasa Mungu akaweka njia iliyo nyepesi. Yaani katika wepesi ninajiulizaga, kwa nini sisi ndugu zetu duniani, huku duniani, kwa nini tunashindwa kuona wepesi wenyewe? Wepesi uko wapi? Katika kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wepesi uko wapi? Katika kumwamini Yesu. Lile neno kumwamini Yesu, ukisoma hapa nyuma, naomba nisome andiko hilo la Torati, Kumbukumbu ya Torati 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nyuma ni la ajabu sana hilo andiko. Linasema hivi, mstari ule wa 11. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno hili li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Haya hivi, kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kumiliki. Sasa haya maneno ni mafupi, yanazungumza maneno ambayo hayako mbali hata kiasi kwamba utake mtu aende mbinguni ayalete duniani tusikie tuyafanye. Haya maagizo hayako ng'ambo ya bahari hata tutume mtu aende atuambie tuyafanye. Anasema hivi, yako karibu na sisi. Sasa ukiyaona kama yako karibu, unaweza ukashindwa kupata formula katika ule ukaribu pia. Bwana Yesu asifiwe. Nitayafanyaje? Nitayatendaje? Kwa sababu hata kama yako karibu, siwezi kuyatenda, siwezi kuyafanya. Ili nipate kuwa na maisha mazuri, ili nipate kuwa na afya, nifanyeje? Sasa andiko hilo hilo likaenda kwenye Agano Jipya. Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Warumi sura ya 10. Andiko hilo hilo Warumi sura ya 10 na mstari wake ule wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10 mstari wake ule wa 6. Biblia inasema hivi. Nianze mstari wa 5. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali haki ipatikanayo kwa imani, ile haki ipatikanayo kwa imani inarudi sasa, inatoka katika sheria inarudi kuingia katika imani. Sema amen, amen. Ipatikanayo kwenye imani inarudi kwenye wepesi, sio ule wa sheria ya Musa, unarudi kwenye wepesi. Ule wepesi inazungumza lile lile neno la Torati, lile tusiloweza kulichagua na kulifanya.
Lile ambalo hata tukilitamani kulifanya hatuwezi. Anasema hivi, ile haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini. Kwa hiyo yule mtu aliyetakiwa kutoka mbinguni ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu. Ni nani atakayeweza kutupandia mbinguni atuletee Kristo chini? Anasema, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu? Haya mambo ni nani anayeweza kutuletea habari hizo? Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuyafanya katika mtindo sio ule wa sheria, bali katika njia iliyo nyepesi kwa namna ya kuamini. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye namna ya kuamini kuna wepesi mkubwa. Kanisa sema amen. Kwenye hatua ya kuamini hakuna mzigo utakao kulemea kuweza kufikia kuwa na afya, kuishi siku nyingi duniani, wewe na uzao wako hapa duniani. Hakuna ugumu kwenye sheria kule kutii ikachukuliwa. Hatukuweza kutii, hatukuweza. Ndugu yangu, usiniambie unaweza tii sheria. Kuitii ni kazi, kwa sababu ikishaingia kuwa sheria ndani yetu kuna asili ya kosa au dhambi ambayo inauishwa na sheria. Paulo anasema yale nisiyopenda kuyafanya ndio nayafanya. Sasa inapouishwa tunajikuta hatuwezi kutenda, hatuwezi kutii, hatuwezi kuishi vizuri. Mwishowe sasa tunaangamia kama wakosaji na watu wasiomcha Mungu. Mwisho wa mambo hayo tunabaki ni watu wa huzuni, ni watu wa taabu. Sasa tutokaje? Tutokaje hapo? Mungu akaweka njia nyepesi. Kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanae, kila amwaminie. Kumbe kwenye kuamini tunaweza kupata uzima. Kumbe kwenye kuamini tunaweza kuhesabiwa haki. Kumbe kwenye kuamini tunaweza tukaponywa. Kwenye kuamini tunaweza kufanikiwa. Lakini mtumishi, ninaamini. Oh, ndio tunaamini wote. Lakini kwenye kuamini nako kumekuwa na tatizo. Ninaamini lakini mbona napitia haya? Naomba ndugu nikupe formula hii. Ni agano la kale, ni agano jipya. Amen. Anamalizia kwenye ule mstari. Nasoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 7, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu? Mstari wa 8, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe. Formula ya agano lile la kale inasema li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani anabadilisha sasa kutoka kwenye sheria, yaani ni lile neno la imani. Sema amen, amen. Ni lile neno la imani tulihubirilo. Sasa inarudi kwamba haiendi tena kwenye lile neno utii. Utii ubebwa. Utii tusioweza kutii, kumpenda Mungu tusikoweza kumpenda, tunashindwa kumpenda na tujui formula ya kumpenda, kunachukuliwa, kunamezwa katika imani. Sema amen, amen. Mungu anageuka, anaingia kwenye kupenda, wewe unaingizwa katika imani. Mungu anageuza ile utii, ile imani inabeba utii, inatiisha aina zote za makosa. Ile imani inavunja nguvu ya kosa au dhambi ndani yangu. Hata dhambi ikitaka kuinuka inazuiwa, haiwezi kuinuka kwa sababu ya imani, sio sheria. Ikishaingia hapo, lazima niishi kwenye haki, niishi kwenye afya, niwe na uzima, niishi miaka mingi. Hakina ugumu kanisa. Sijui kama nitaeleweka. Okay? Naomba niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ni ngumu sana. Unajua lugha ni kitu kigumu, eh? Lakini Biblia ni mathematics. Kabisa. Biblia ni mahesabu. Yaani usipojua mahesabu ya Biblia utachanganyikiwa. Utii ni mzuri, lakini kwa asili ya mwanadamu hawezi. Watumishi wa Mungu, Waisraeli walipewa neema kubwa kuliko watu wengine, lakini waliteseka. Hawakuweza. Mpaka Kristo aje. Ndio ile nani atakayepanda mbinguni? Kumbe sio mtu, Kristo aje. Yeye akishakuja tumwamini tu. Nikupe andiko lingine lizuri zaidi. Sema amen, amen. Warumi hiyo hiyo sura ya 9. Sikiliza sura ya 9.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu nisome kidogo? Warumi 9 mstari ule wa 30. 9:30. Inasema hivi: tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki wamepata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. 31. Bali Israeli kwa kuifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Waliifuata kwa njia ya Torati, hawakuweza kuifikiria ile sheria. Mstari unaofuata 32 anasema kwa sababu gani? Anasema kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani. Hawakuifuata kwa njia, bali kana kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Wakajikwaa kwa njia ya matendo, hawakupata ufunuo, hawakupata revelation ya kuingia kwenye imani. Imani yao ilikuwa na vita, ilikuwa na ugumu. Sio ngumu sana kwetu kuielewa imani yao ilikuwaje. Muda wangu hauruhusu sana kuisema, lakini imani yao ilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hiyo ndio imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani yao. Na mimi kama leo mhubiri nikihubiri hiyo kwamba ndio imani yetu, tutakufa. Imani yao ni juu ya mambo ambayo hawawezi sasa, watafanya baadaye, watawezeshwa baadaye, Mungu atatufanyia. Amen. Lakini leo Mungu hatatufanyia, ameshatufanyia. Sema amen, amen. Ukisoma hiyo Waebrania 11 anasema basi imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mstari wa pili anasema kwa hiyo imani, kwa hiyo wazee wetu walishuhudia, waliamini hivyo. Lakini mstari wa 13 akasema wakafa wasijazipokea hizo ahadi. Kwa hiyo ile imani ilikuwa katika mfungo usiowapa saa hiyo. Sisi tumeipata imani iliyo nyingine, na hiyo imani iko kwenye kiwango cha Kristo kumjua. Rahisi sana. Amen. Kumjua Kristo. Mgeukie mwenzako mwambie kumjua Yesu. Kumwamini ni kumpenda Mungu. Amen. Kumwamini ni kumtii Mungu. Haleluya. Ukimwamini hata ile hali ya wewe kuwa unateseka inamezwa, inashindwa nguvu na kule kumwamini Yesu. Alafu unakuta hata ibilisi anawekwa chini ya miguu yetu. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sijui kama ni mimi peke yangu, lakini mimi ni mhubiri pekee ninayejiona nilishawahi kumshinda shetani na hana kitu tena. Wengine wanamsifia he's powerful. No, kwangu hana. Kwa sababu ya ile imani amemezwa na nguvu zake, hawezi kunitiisha yeye. Mimi ndio nimepewa mamlaka kumkanyaga nyoka na nge na nguvu zote, na hakuna cha kunidhuru. Siogopi tena, kuna jina shetani hamna. Lakini ingelipokuwa kwenye agano la zamani, kwa kweli Kristo alikuwa hajaja. Itabidi nifanye hivi na sitaweza. Hata Musa alijaribu, mtumishi wa Mungu alijaribu, akawatoa wana wa Israeli Misri, lakini kuingia Kanani hakuingia. Sasa kama Musa alishindwa, mimi nitawezaje? Mwambie mwenzako, wewe utawezaje na wewe ni mdogo? Lakini ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumtoa Yesu. Tunamwamini tu. Ile kumwamini kunamtiisha adui, kunatisha nguvu za giza, kunaondoa laana zote. Mimi nikijiangalia nasema haleluya, sina laana. Yaani hata ukinilaani unajisumbua, zitakupata wewe. Usijisumbue maana utateseka wewe. Biblia inasema atakaye kulaani amelaaniwa. Yaani usisubutu kunilaani, kwa sababu nilishahama huko. Lakini ingelikuwa kwenye sheria, ndugu yangu, wala kabla hujanilaani tayari laana zimeshaorozeshwa, zitanipata. Yaani usihangaike kwenda kwa mganga uniloge nisifanikiwe, maana nilikuwa kwenye sheria, ninaishi kwa tabu.
Kwa tabu, lakini huko kwenye hii neema, nenda kwa mganga, nenda kwa mchawi, tafuta nisifanikiwe, siko huko tena, maana roho inayonitesa nisifanikiwe imetiishwa na ile imani, imevuliwa nguvu. Hata ile nguvu ya dhambi haipo, hata ile nguvu ya maombi haipo, hata ile nguvu ya mateso ya laana haipo. Ndio maana tunaambiwa sasa, nyie ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sio wewe unaishi tena bali Kristo. Nina haki, nina haki zote. Hebu mpigie Yesu Kristo makofi mazuri. Nina haki zote, nina raha duniani. Kuna wimbo umeimbwa hapa wa raha. Si tumeimba ibada ya kwanza ni ibada gani? Si ni wa kwaya umeimba. Kuna raha. Tumeimba kwenye kitabu kitoka asubuhi. Kuna raha, tunataka hiyo raha duniani. Yesu, asante kwa hiyo raha. Mwambie mwenzako usiote ndoto za kufukuzwa. Lala kwa raha. Usilale usiku na mawazo, lala kwa raha. Kwa nini? Umeibeba imani, na hiyo imani kazi yake ni ndogo tu, iko kwenye kinywa chako. Ukiishindwa hapa namna nauli, shauri yako iko hapa, na huna haja ya kuvuka ng'ambo, iko hapa. Mwambie mwenzako urefu wa tai, hata tai zingine za wachungaji wenzangu wako ndefu zaidi, hapa futi 1. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ule raha. Acha mawazo, tumeshafanyiwa rahisi, tumelainishiwa, imekuwa nyepesi, nyepesi mno. Bali alipoandika zamani katika Agano la Kale, japopita katika bonde la uvuli wa mauti, lile bonde nilikuwa naliogopa zamani, lakini Yesu alipokuja akaingia kwenye ile bonde akafa, akalifunika. Siliogopi tena bonde la mauti, nimefunikwa, nimetoka mautini, nimeingia uzimani. Siogopi, sina hilo bonde. Watapanga mashetani barabarani, nitapita katikati yao, hawataniona. Watakuwa macho wengine huku, mimi nitapita hapo. Haleluya, sema amen. Yohana Mbatizaji akasema kila mlima utashushwa. Nikamwona ameubeba ule msalaba Yesu akaupanda ule mlima. Ule mlima tangu siku ile sina mlima unaitwa fuvu la kichwa. Maana Golgotha maana yake fuvu la nini? Fuvu la kichwa. Maisha nitayapeleka wapi? Mwambie mwenzako usiwaze hayo. Kama kuna mtu anakunyanyasa kuanzia leo, wala usihangaike naye. Wewe ibebe imani tu, alafu mnyanyue Yesu, alafu utangaze kwamba Yesu ni Mwokozi wangu. Utashangaa adui wako ndio anakuja kukusaidia mahali. Utashangaa. Ndio kwa jirani yako mwambie maisha mazuri. Mwambie kula raha duniani mwenzangu. Nilisema asubuhi namalizia dakika 5. Naomba mnisamee dakika 5 tu. Nilisema hivi. Siku moja Yesu katika kupita alipita kwenye nchi yenye laana. Ililaaniwa hiyo nchi inaitwa Yeriko. Mle ndani ya ule mji kulizaliwa mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa wazazi wake ni wazee. Historia inasema walikuwa wazee, hawajawahi kupata mtoto, wamekuja kupata mtoto uzeeni. Yaani laana ni mbaya kweli, mpaka unakaa uzeeni hujapata mtoto. Kama kuna mtu hajawahi kupata mtoto hapo, wala usifikirie tena. Au uko ndani ya Yesu. Na mimi Abshalom siombeagi mtu apate mtoto. Ninasemaga tu lazima uzae, lazima tu uzae. Hata kabla hujaombewa, huhitaji hata maombi wala kwa mteja wa kuombewa. Wewe lazima uzae tu. Na kila siku hakuna simu yangu hata siku moja inakosa picha za watoto wanaozaliwa wa mama walikuwa matasa. Kila siku ninapokea picha 2-3 za watoto wanazaliwa. Pastor, asante, nimepata mtoto kama ulivyosema. Rahisi, hakuna kwetu. Tumekuwa wateja wa maombi mpaka sasa tunajulikana na wahubiri wote. Yaani hasa nyinyi wamama mnaombewa mpaka mnapeleka na majina ya mabwana zenu na za watoto wenu huko. Unaja. Piga kelele, sema amen. Rahisi, haya mambo ni rahisi. Yesu akapita katikati ya mji wa Yeriko. Maskini, kumbe kuna mtu amezaliwa kipofu. Baba yake alikuwa mzee na mama mzee. Baba alifurahi kumwona mama mjamzito, lakini siku ya kujifungua akaletewa habari yule baba mzee Timayo, akaambiwa mtoto wa kiume, hongera, umepata mtoto wa kiume lakini kipofu.
Mzee Timayo aliposikia mtoto tena wa kiume amezaliwa alafu kipofu, akajua hii ni laana nyingine, akapata BP akafa hapo hapo. Mshtuko wa moyo, mzee akaanguka kazirai, akapelekwa mahali pa kutibiwa, hamna, ashakufa saa nyingi. Ni nini? Kafa kwa sababu ripoti aliyoipata badala kuwa nzuri imekuwa mbaya. Sasa mtoto ametunzwa na mama, mama amekuwa mjane na katoto chake kipofu. Bahati nzuri kulikuwa na taratibu za walio vipofu na walio maskini, wanaenda kujiandikisha kwenye ofisi za kata za Kirumi, wanapewa utambulisho cha kwamba wewe ni maskini, sasa tembea ukae location fulani, omba hapo, usitoke hapo, ukienda location na mwingine utakamatwa. Kwa hiyo Bartimayo akana eneo lake la kufanya kazi ya kuomba, mimi maskini, nisaidie maskini, ndani ya nchi ya laana. Alafu Yesu alikuwa hajafanya muujiza wote Yeriko, maana ni nchi ya laana, anapita kuna kuponya hapa. Lakini kukawa na mtu mmoja anayo formula ya imani. Sema amen, amen. Ni kipofu, anaombaomba, akasikia kelele za maandamano, akauliza kuna nini leo? Kaambia Yesu wa Nazareti anapita. Sema ni yule ninayemsikiaga, yule anayefufua wafu, anayeponya magonjwa, anayefungua vilema, anayewaponya walioshindikana. Sitanyamaza. Akapiga kelele. Anajua formula, akatumia kinywa. Kinywa chake kikimwokoa, sio kitu kingine. Kinywa ndio kinaunganisha imani na moyo wako. Ukishindwa kukifungua kinywa utalia na kuomboleza mpaka kifo. Fungua kinywa kwenye imani. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa nini alitumia neno rehema? Angesema tu niponye. Hana mamlaka ya kuponywa. Wewe uko kwenye laana, utaponywa na nani? Lakini akaona siwezi kutamka ile, wote nitamke rehema. Rehema ni msaada wa Mungu unaotolewa kwenye eneo lisilohusika. Rehema ni pale mahali ambapo mwovu anatakiwa afe, lakini Mungu anasema mwachieni huko. Sasa anajua kwenye nchi ya laana hakunaga neema, hakunaga kuponywa. Akapiga kelele, akaomba rehema, akaomba rehema. Sema amen. Ni rehemu mwana wa Daudi. Yesu akanyamaza. Akaita mara ya pili, akanyamaza. Akapaza sauti, akamwambia nyamaza bwana, ameshughulika na kazi nyingine, anaenda zake. Akaendelea kupiga kelele, mdomo wake ukafika masikioni mwa Yesu. Yesu akasema mleteni huyo. Akanyambiwa nyanyuka, anakuhitaji. Akachukua kitambulisho cha koti alichopewa na manispaa ya Kirumi, akatupa kile kitambulisho, maana najua umaskini sina tena, laana sina tena. Ametamka kwa kinywa, anaenda kupokea wokovu wake. Na mimi natamani ufungue kinywa, usiseme hili jambo ni zito, usiseme siwezi. Fungua kinywa, uite, hata kama uko kwenye nchi ya laana, piga kelele, niko kwenye laana, unirehemu. Utazuiliwa na mume wako, utazuiliwa na marafiki, utaambiwa wewe mwanamke mlokole huna hata ustaarabu. Sawa, lakini kinywa chako kitakuletea wokovu. Imani, ndugu zangu, ni kitu kinameza makosa yako, kinameza maovu, kinameza laana, kinameza magonjwa, kinameza umaskini, kinameza kufa haraka. Pokea imani. Sema amen, amen. Inamisha kichwa chako. Nimshukuru Mungu tu kwa ajili yako. Mwokozi Yesu, asante. Sio ninavyowaona watu hawa wakiteseka tena, maana umewapa wao wenyewe kujua mzigo waliobeba Israeli walishindwa wakajikwaa wakaanguka, lakini umeufanya kuwa mwepesi, nira yako kuwa laini na mzigo wako mwepesi kwa njia ya imani. Asante Yesu, maana walioko hapa hawatasema nani atakayepanda mbinguni, yani kukuleta wewe chini, maana umeshakuja, umetukomboa, umelipa, umetusamehe, umetuponya, umechukua maovu yetu yote, na kwa kupigwa kwako sisi tumeponywa. Bwana Yesu, asante. Asante kwa neno hili. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Piga magoti hapa mbele au simama vile utakavyoweza. Ili jambo sio zito, ni imani tu. Mungu anatupenda.
Inawezekana. Yanawezekana. Inawezekana. Hautapitia unayopitia, hautayaona gumu tena. Ukiwa kwenye uwepo huo wa Mungu, nguvu ya Mungu itakugusa, itaingia kwenye nyumba yako na watoto wako, itapita kwenye kazi yako, kwenye kipato chako. Huna kazi, huna ndoa, huna mtoto, kuna neema imeshushwa. Ni nafasi yako. Mungu ameweka katika wepesi. Ni kuamini tu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa neema yako, maana wakati huu ni wa neema. Asante kwa neema hii, maana wewe ni Mungu tupendaye. Asante Masia. Asante kwa ukombozi wao. Asante kwa uponyaji. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa uzima. Asante kwa afya. Asante kwa mkono wa yule baba unaopoteza, unaoshindwa kupata, unaoshindwa kushika. Mama yule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ugonjwa, kila mapito magumu yaachie maisha yake kwa jina la Yesu. Naachilia kipawa hichi juu yao, naachilia neema hii juu yao, naachilia mafuta haya, kila mzigo juu yao uondolewe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya madhabahu hii pasiwe na mateso kwa mtu huyu tena, na huzuni yake isirudi tena ndani ya maisha yake. Yeye na nyumba yake wakabarikiwe katika vitu vyote tangu sasa. Amen. Sema pamoja na mimi, asante Yesu, umenibariki, hakuna wa kunilaani tangu sasa. Amen. Simama, Mungu amekubariki. Amen.